Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV?
Kuambia simama huko barabarani, magari yanapita, ripoti kinachoendelea Mtoto wako
Jina langu ni Yasini Ngitu na mida hii tupo hapa DSJ jijini Dar es Salaam, chuo cha uandishi wa habari, na kubwa zaidi kuna mashindano ya utangazaji na vyuo mbalimbali vimeweza kushiriki.
Sasa spirit
Hapa tumekutana na coordinator wa mashindano haya na tumeona mchakato mzima.
Kwamba hapa ni nusu fainali tukutane ukiwa na confidence Sawa sawa, eh?
Hii ni robo fainali, mchakato unaofuata ni nusu fainali, na mwisho wa siku mshindi ataondoka na milioni 1, mshindi wa pili 500,000 na mshindi wa tatu 250,000.
Alafu pia nyie mmeshaenda hivyo kwenye mitandao ya Kwamba
Jina langu naitwa Yohana Zakaria Chame, ni coordinator wa mashindano ya TABCO kwa mwaka 2019. Na malengo ya mashindano haya ni kuibua vipaji vya utangazaji.
Yameshaongelewa, mimi nitaka nizungumze kidogo kwa upande wangu hasa kama coordinator wa Katika hongereni kwanza kwa kufika, ni kitu cha msingi sana hicho, hongereni.
Kuna baadhi ya watu ambao wao wamemaliza chuo, si ndio? Chuo cha labda amesomea journalism, si ndio? Lakini hakupata platform yoyote ya kufanya kazi, si ndio? Lakini kupitia mashindano haya sasa tumempa fursa ya kuja kushindana na mwisho wa siku aweze kuonekana na kupata watu wadau wa media waweze kumuona na kumpa ajira, si ndio?
Sote hata tunatabasamu sana, tunashukuru. Jamani, kwenye upande wa nusu fainali sasa tunatamani iwe hivyo na utaratibu ndio huu.
Lakini vile vile kuna watu ambao wana vipaji, yeye hajasomea journalism, si ndio?
Chief Judge, tumelipokea la dakika 5.
Au utangazaji, lakini ana kipaji cha utangazaji.
Wataenda kwa dakika 5 kama watakuwa na vitu zaidi ya viwili, kwa maana ya kama kutakuwa entertainment itatuwezesha kama sana habari.
Tumempa hiyo fursa kwamba aje atangaze, aonekane, mwisho wa siku awe na platform nzuri, industry ya media iweze kumuona, mwisho wa siku aweze kufika mahali ambapo anafanya ambapo anataka.
Basi hiyo sikutajwa.
Yeah.
Mara nyingi vijana wengi ambao wanatoka kwenye vyuo wana base kwenye udaku na entertainment.
Feti amesema wewe ni kama anafanya programu nyingi sana. Hongera bwana Feti.
Hilo umeliona wewe pia?
Umetisha sana.
Nafikiri soko ndo liko huko. Inaonekana vitu vya hovyo hovyo hovyo, si ndio?
Tunatamani pia tukusikie.
Ndio vitu ambavyo vinapewa fursa kubwa kwenye nchi yetu, si ndio?
Kinachofuata sasa hivi ni playlist ya pili kutoka kwa Abra the DJ, lakini pia tunaruhusiwa kuondoka.
Kwa mtu anaenda kutokana na upepo ukoje, upepo wa kipato ukoje. Kama upepo wa entertainment unalipa, basi wanaenda huko, hawezi kwenda sehemu ambayo hailipi.
Big shout out kwa kakaangu Sheria mbaya pale na Yanga yako mbovu.
Kama issue za udaku zinalipa, si ndio? Ndio maana tunaelekea huko, si ndio? Sasa ushauri ni kwamba sasa kama ni entertainment, kama ni udaku, si ndio?
Na kuona bwana brother.
Waufanye katika namna ambayo ni kiprofessional zaidi, si ndio?
Wapi Madam Stella?
Kama ni historia hakikisha una balance, kama ni entertainment hakikisha kwamba unapata habari za pande zote mbili.
Asia. Big shout out kwa mume mwenza pale.
Mambo ya unafiki, kutoa habari ambazo hazijahakikiwa, si ndio? Sio jambo jema, si ndio?
Behind the camera.
Kwa hiyo kila mmoja achangamkie fursa anayoiona.
Lakini pia big shout out kwa dada yangu Angel Mercy kutokea nini Bongo 5, sio?
Siwezi kusema kwamba udaku ni mbaya ama entertainment ni mbaya, si ndio? Kila mmoja achangamkie fursa ambayo anayo.
Kutokea Bongo 5.
Ndio maana UTI ilivyokuja na matangazo na mashindano haya ya utangazaji, si ndio?
Aje
Tumewashauri watu kwamba tumie hii fursa. Hii fursa iko kiganjani mwao.
Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo na Chief Judge wa haya mashindano ya utangazaji ambayo ameshirikisha wanafunzi kutoka kwenye vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Na Dagresi ni mtangazaji wa muda mrefu sana, tunakuona. Kwanza hongera.
Asante, nashukuru.
Mashindano unayonaje kwanza vijana ambao mnakutana nao mpaka sasa hivi?
Mashindano ni mazuri, ni mara ya pili inakuja hapa DSJ. Mara ya mwanzo ilikuwa ni kwa ajili ya wanafunzi tu wa hapa, lakini mara hii ni wanafunzi wa vyuo mbalimbali, na nimeona talanta nyingi sana. Vijana wanajitahidi, wana sauti nzuri, maana kwenye utangazaji tunasema kwanza ni sauti yako, ni wana sauti ile ya kutangaza. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa tu kutengenezwa, kurekebishwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo kimsingi kwa hawa niliowaona wanaweza kufika mbali, ni wenyewe kwenda katika ndoto zao.
Dada Grace, ulianza kidogo nyuma nyuma kule, miaka ya nyuma kidogo, kabla hii tunasema ni online media kuja sasa hivi, ambayo imekuwa na vitu vingi sana, imekuwa na watu wanafanya vitu bila kuzingatia maadili na nini. Ilivyoingia online, kitu gani ambacho umeona hakiko sawa? Kwa sababu ni vijana wengi wamekuwa wakienda kwa bila kuwa na maadili.
Mi kitu ambacho nakiona ni kwamba tu vijana wanajivika, sijui kama nitakuwa sawa sana nikisema wanajivika uenda wazimu, kwa sababu mi siamini kama ujana ni kufanya mambo ya hovyo. Siamini kwamba ujana ni kuharibu hata ambao unadhani kabisa haya si sahihi, unayafanya kwa kusudi. Kwa sababu hata mimi ni kijana. Mimi nimeanza kazi nikiwa mdogo sana, miaka takriban 14 iliyopita, lakini umri wangu I'm still kijana kabisa, na sijavuka kwenye umri wa ujana ambao unatambulika nchini kwamba mtu umezidi 35, sijafika huko. Lakini naamini tu ni kijana kuamua, kujitambua na kufikiria ambayo ni mema na yanaleta maendeleo kwanza kwako mwenyewe kama kijana, lakini pia analeta maendeleo kwenye jamii yako na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naamini tu ni kujivika upofu usiowahusu, ni watu wazingatie maadili. Na sasa hivi of course kama ulivyosema, mitandao imekuja, watu wanaharibikiwa kila mtu anafikiria ni mwandishi wa habari. Uandishi wa habari ni taaluma. Watu wakaa darasani wanajifunza, wanapewa miiko, kipi cha kuandika, kipi cha kuacha. Ndio maana mpaka leo unaona serikali inapiga makelele, acheni kutuma picha ambazo si nzuri. Mathalan umekuta ajali, unaona fahari gani kumtuma marehemu kwenye mitandao ya kijamii? What if ungekuwa wewe? What if ungekuwa ndugu yako? Ungefurahia sana kumuona ndugu yako ametumwa akiwa kwenye hali ambayo ni ya udhalilishaji?
Uko kwenye hii tasnia kwa muda mrefu, TBC pale umekuwa tukiona. Ni kweli sasa hivi jamii inataka vitu vya ovyo ovyo, vya kuchekesha chekesha?
Absolutely no. Hapana. Jamii haitaki vitu vya hovyo.
Ila kama nilivyokuambia awali ni kwamba kuna watu wanajivika upofu, kuna watu wanaamini kwamba ndicho hicho tunachokitaka. Mimi sitaki vitu vya hovyo. Kwa hiyo ni kuamua tu. Unajua kuna tofauti ya kitu cha hovyo na kuna tofauti ya kitu very light, yani uhitaji kitu kigumu, unanielewa eh? Kuna wakati tunafanya kazi unakuwa umechoka, unahitaji kitu light, naelewa eh? Unaweza ukaweka mziki wako ukasikiliza, unaweza ukataka kusikiza habari na unajua kuna zile gossip news eh? Unataka kusikia huku upande wa pili kunaendelea nini, lakini sitaki kitu cha hovyo. Mi sitaki kuambiwa eti fulani katembea uchi, fulani kaiba bwana wa mtu, fulani kafumaniwa. Sitaki kusikia hizo habari, lakini nataka vitu ambavyo vitanipa burudani, vitanifanya ni relax. Yani nikiambiwa leo Vanessa Mdee ana perform. Vanessa Mdee alitisha sana jana. Nikiambiwa leo Samatta amefunga huko Genk. Nikiambiwa leo kuna umbea umbea fulani hivi, lakini si umbea wa kunipa kero kichwani mwangu. Kwa hiyo mimi napenda vitu light kwa wakati fulani, na kuna wakati nahitaji vitu serious.
Okay, unawaambia sasa vijana ambao wanatoka huko vioni ndo wanaenda huko, na sasa hivi hiyo kama imekuwa kama ndo trend ya mjini yani mtu anataka umaarufu, anataka afanye kitu fulani. Unawaambia sasa vijana kwa sababu wanavyotoka huko wanaona kama ndo hali halisi ilivyo sasa hivi.
Hakuna kitu chema kama umaarufu ukija, yani usabiriwe na Mungu. Hakuna kitu chema kama hicho. Yaani uache umaarufu kufuate, umaarufu hautafutwi.
Okay, Mawanja, mambo vipi bro?
Naam. Safi mzima.
Safi, unafanya vizuri sana pale EFM, kikuona una perform vizuri sana.
Da, asante, nashukuru sana kwa hizo pongezi na hiyo appreciation ambayo umeizungumza kwangu. Nashukuru sana.
Okay, leo ulikuwa ni jaji kwenye haya mashindano ya vijana ambao wanakwenda mjini, tunaweza kusema ni product mpya. Story mara nyingi ambazo wanadai zinapendwa ni zile story ambazo ni za udaku udaku na nini na nini, lakini ukifanya pia story serious zinaenda. Una wito gani kwa vijana ambao wanatoka huku wanaenda kule mjini kuhusiana na aina ya content ambayo wanatakiwa kwenda kuiproduce?
Okay, sawa. Inasemekana hivyo kwamba stori nyingi za udaku zinapendwa. Inawezekana kaa kweli pia, na kwa sababu pia tunaona mapenzi hayo kweli yapo, lakini sasa issue inakuja ni watu wa aina gani? Sio, unaelewa vizuri? Lakini wakati huo pia mimi nadhani kutokujiamini tu kwa vijana, kwa sababu kama mtu story yako, let's say kama mtu unafanya entertainment, unafanya vitu mambo ya burudani na nini, kama story unazungumzia watu ambao wanapendwa, watu wanaopendwa wanataka kufahamu nini, wana kitu gani kwenye kazi zao. Mtu anayependa muziki obvious atamfuatilia tu. Kwa hiyo story zingine za udaku hizo ni nyongeza, lakini kama ni mtu ambaye anawaza kuwa kubase kwenye masuala ya entertainment, mimi nashauri, huwa nashauri sana. Kuna haya mambo unakuta mtu anazungumza kwa sababu kuna mtu fulani anampenda, kwa inabidi atangaze kama mtu fulani, akiamini kwa kufanya hivyo basi atakuwa amefanikiwa. Mimi mtu kama siwezi kukusikiliza, unaona? Hata huku kazini kwangu ninapofanya, obvious kama utakuwa na tabia kama hiyo, kwa unazungumza ili kama mtu fulani ukiamini umefanikiwa, hata hiyo kazi huwezi kuipata. Kwa sababu kuna kipindi fulani nyuma kuna mtu alishaongea kama mtu fulani, mwisho wa siku ikabidi yule mtu awekwe chini, yule mtu anayemuiga ndio aingie pale afanye ile kazi, kwa sababu inaonekana sasa mtu mwenyewe yupo, wewe unaongea kama yule, sasa bora achukuliwe mwenyewe sasa. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni creativity, mtu na una nini, kitu gani ambacho unacho kionyeshe, watu wakuone, wakukubali, wakupende, na kama content unazo kwenye hicho unachokifanya na watu wanakipenda, utasikika tu. Obvious.
Changamoto ulizoziona kwa vijana wengi ambao wamekuja hapa ni zipi?
Wengi kwanza waoga, wengi wanatetemeka, wana uoga uliopita kiasi. Na kuna vijana wengine unakuta mtu ana uwezo mzuri tu, ni mtangazaji mzuri, ana sauti nzuri, ana punch, ana content, ana powerful voice, anaongea vizuri, lakini still kwa sababu ya uoga anakosa confidence, mwisho wa siku anaenda kuharibu, anaishia njiani. Imagine huyu mtu yuko kwenye radio anafanya kipindi. Sasa kwa issue kama hiyo, kama ni muoga, afu kumbuka hiyo radio inasikilizwa na Watanzania mikoa tofauti, nchi nzima, wakati mwingine hata kwenye mipaka ya nchi nyingine, kwa watakusikiliza unapokuwa unaogopa. Mwingine akawa anamfurahisha kwenye mic anaitest kwanza, anaipiga pa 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 pa. Sasa bosi, ukiwa pia studio, mwisho wa siku utagusa mic au inakuwaje? Unaona? Kwa unakuta ni uoga, watu wana uwezo mzuri, lakini sema ni kwa ni uoga. Sasa sijui kwa sababu mashindano, kwa sababu majaji wanaogopa zile judgment ambazo tunaona majaji, sijaelewa. Lakini asilimia kubwa nimegundua wana uwezo, na nimewapata wachache ambao wana uwezo lakini pia wanajua kufanya kile ambacho wanakifanya. Kama content anazo amezichukua, lakini pia amezivaa.